Baba Salama.
Tuambie kwanza.
Baba Salama yupo, ila ni mtu ambaye ana maisha yake, sio kwamba tuko pamoja. Aka
Kwa hiyo kwa kifupi Baba Salama hayupo.
Kwa Dar es Salaam yupo, ila sipo naye karibu. Ni kweli nina mpenzi yuko Dar es Salaam, lakini sipo naye kwangu.
Chaneli yetu kama ilivyo kwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mamake na Salama. Mamake Salama mambo mengi mengi fulani hivi amekuwa akipita hapa katikati akiwa anachangia mpaka sasa. Sasa anaonekana amechoka na kuchoka. Mama, pole kwanza kwa uchovu.
Ah, asante.
Eti watu wanasema mimi mbea mbea, mimi mnafiki mchonganishi.
Kwa nini?
Sijui tu wenyewe wanasema vile nilivyokuwa nawauliza nyinyi maswali siku ile mlivyonaswa.
Ah, si ungo anatuuliza ili ujue yaliyomo yamo na ukaya jua.
Okay, basi pole wewe kwa kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Asante. Alafu sijali pia mwanangu, bado sijali. Kana tubutua atubutue tu, mimi sijali wala nini na uchawi wake.
Ile mama bwana kiboko.
Ah, kiboko lakini sio sana, sababu kuna vitu pia anavishindwa.
Kama kipi?
Kama mimi sasa hivi mbona kulendenda na lendenda fresh tu, muogopa ni kama anaweza turudie ligi upya.
Unaomba hivyo afu utakuja kuomba msamaha tena?
We, msamaha siombi, labda akamlete hiyo mizimu yake aibebe mizima mizima, aje nayo mpaka hapa.
Watu waliangalia siku ile wakasema, jamani, mama Salama, mama wa watu ameingia katika matatizo kiasi hiki.
Kweli nimeingia na yalikuwa mimi kwangu naona ni madogo tu, na sio kwamba nitaacha kuyashadadia wala mdomo hajanifunga.
Kwa kifupi yule mama umpende.
Yaani simpendi.
Vipi sasa, ni kama amekuibia bwana, amekukosea nini?
Hata hajawahi kuniibia wala hana bwana anaendana na mimi akamchukua yeye. Hamna. Type zangu mimi kwanza vijana ume vifupi aka kama yule nani Hasani wake hawezi kuniibia. Mimi mijitu yangu jitu jituni hilo. Yeye ataniezea wapi mimi?
Akatuambiaje basi mtoto wake sasa siku moja akamwambia, hebu siku moja muulizeni mama Salama, huyo baba Salama yuko wapi? Ndio maana afuatia mambo ya watu anashindwa kudili na ndoa yake.
Baba Salama.
Tuambie kwanza.
Baba Salama yupo, ila ni mtu ambaye ana maisha yake. Sio kwamba tuko pamoja. Aka kwa sababu gani? Mimi sina protocol za kupenda kuendeshwa.
Okay.
Yaani mimi mwanaume anicontrol wakati mwenyewe kutafuta hela anajua. Hicho ndio kinachonishinda kukaa nao.
Kwa hiyo ndio vile unasema mwanaume akikutaka aje.
Ai, kiukweli sitaki eka eka mimi. Ukishindwa unachukua safleti yako unaweka mizigo yako, mambo yasiwe mengi ili usitumie gharama ya gari. Njoo tu na nguo zako.
Mbili tatu.
Usijichoshe maana kutimuliwa ni dakika 0. Sasa uje ubebe mizigo mizito ushindwe, ndio maana wanaona mimi nipo na mambo yangu yanaenda. Mimi sina eka eka za kutaka kutawala mtu anitawale, sitaki.
Sio ifike siku naambiwa bwana mama Salama kwanzia leo nenda kwenu, unaanza kuhangaika na vitu vyako na watoto wako.
Na kutafuta vikeli, mimi nataka mambo hayo. Aka mimi kwangu njoo. Ukiona maisha pale huyaelewi. Ukiona una begi basi sema naomba niletee ile super sokoni. Unaweka vitu vyako huu unapita hivi. Mambo yasiwe mengi.
Kwenu.
Kwenu mimi nabaki mwenyewe na wanangu. Mimi single mama ninayejielewa.
Kwa hiyo kwa kifupi Baba Salama hayupo.
Kwa Dar es Salaam yupo, ila sipo naye karibu. Kila mtu ana maisha yake.
Ni kweli una mpenzi lakini yupo Dar es Salaam lakini hayupo kwako. Rudia basi maneno.
Ni kweli nina mpenzi. Yuko Dar es Salaam lakini sipo naye kwangu.
Afu jali nani?
Aka siogopi wala nini.
Wenzako wananyanyasikaga kweli, yani wananyenyekea au wakisikia mume labda anataka kumwacha, yani wananyenyekea. Afu unasema ujali wala nini?
Si ndio mambo ya kina Latifa? Matokeo yake unapigwa juju kumng'ang'ania mtu. Unaliachia lile bibi kangaike nalo akimchoka, kwa sababu yule mtoto kwa yule bibi naye kaenda na begi lake. Kwa hiyo itafikia sehemu atapewa begi lako hili pita hivi. Na mshangaa kwanza hata wanavyogombana na mama mkwe wake saizi na walikuwa mashosti. Yaani maisha haya. Kweli uchawi upo. Na uchawi una sehemu unashindwa. Ina maana wale saizi kuna vitu washakoseana.
Kuhusiana masharti yao.
Kuna masharti waliambiana labda yameshindikana, labda mkwe wake alimwambia akimaliza atamjengea nyumba.
Yeye mwenyewe anakaa nyumba egemea ulipo, ukamwambia mwenzako nyumba si ndio unapoona anapokuona wewe mgaigai.
Ah, ndio maana sasa tena wameanza wapatani.
Kwa sababu ghafla tu jamani. Hata Latifa hajamaliza kupona. Leo hii mambo yashageuka wao kwa wao tena mambo mengine yanaanza. Uone kwamba mapicha picha.
Mama mbea wewe.
Mimi tena wewe konki. Yaani sipoi. Kwenye umbea hata wakina Sudi Brown wakasoma. Na viwango vyangu sikwambii.
Yaani hii dakika ngapi tu hii ambayo tumeshajua kwamba wale wanagombana, mtu na mkwe wanagombana, wewe tayari umeshazinyaka.
Yaani mimi tatizo kuna watu wananitrendishia mambo kutoka pale kwenye maeneo yao. Kwa mimi nina shushushu wangu. Leo Marija kaenda kuanga usiku ninapewa habari. Leo Marija kapigwa na huyo kingasti wake napewa habari. Asa tangia jana naambiwa kuna fukuto yeye na mama mkwe wake, fukuto lake tena sio dogo. Mama mkwe kwanza jana alienda pale kwake kalendenda namtaka mwanae, mwanae hamuoni, sio katiwa kwenye chungu masikini. Sio kaingizwa kwenye chupa maana mpaka amtoe sababu yule sikaja ghafla ghafla. Kama katiwa kwenye chupa sina maana mpaka amtoe. Sasa kaona ataenda kumtoaje mama mkwe yuko nje. Ndio kilivyomshinda. Yaani wale mbona vimeumana.
Watanyoka kweli kweli.
Kazi wanayo. Latifa atapona kwa sababu huyo mzee wa uko nani baba yake mzee wa Morogoro ndo kapigiwa simu.
Latifa naye ana tatizo gani? Kwa sababu ulituambia tu kidogo bado hayupo vizuri. Ana tatizo gani kubwa ambalo linamsumbua mpaka haonekani kabisa?
Bwana kapewa juju mwarisho. Dada anaalisha huyo. Miguu haiinuki. Yaani ana hali mbaya. Yule mama Mwanga. Sasa sijui kampa kimepigwa kwenye chakula kama zongo. Yaani hana raha halali. Kaisha.
Na watu maskini ya Mungu, alikuwa anapigania ndoa yake.
Mume kamwachia. Bado kumloga akamloga. Yaani ujue yule mama uchawi jinsi gani umemkaa damuni.
Ana uchawi mpaka wa utani utani.
Yaani ana uchawi mpaka umepitiliza viwango vya uchawi.
Mtu mwingine akiangalia kalivyo vile kapole kapole sura yake anaona hapana, huyu dada wanamuonea sio mchawi.
Na kafupi kaka mtu ka Kongo. Wewe ushaona amesimama ule ukamwona alivyo. Mfupi kama mtu wa Kongo.
Sisi tunamkutaga amekaa.
Si ndio maana miguu yake yenyewe haigusagi chini kwenye kiti, miguu vinaning'inia hivi. Yaani wewe. Acha nikucharazie tu leo bwana, kama unaloga kaloge. Mimi leo nakuchana nakucharazia. Mambo yashakuwa mengi babu. Kama mimi ukinipa juju walisho fresh tu, si ndio mambo yako hayo uliyozoea kuloga wenzio. We loga. Alafu si kulogwa tushazoea wenzio. Umetuloga tu juzi, umetunasisha wajikuta wewe konki. Alafu unatunasisha unatupa na viburudisho mbele. Wewe uchawi mwingine unalaa. Hatari.
Ila mama bado umbea uachi.
Siwezi. Si jadi yangu. Wewe ufikiri umbea si unakuwa kwenye damu. Kama yeye alivyokuwa mchawi. Bora hata mimi mbea. Lakini sasa yeye mchawi.
Mama bwana, Mama Salama, unapitia mambo magumu sana, lakini mambo magumu haya ni kama unayatakaga mwenyewe. Kwa nini usitulie tu kafuatilia maisha yako na baba Salama wako? Kama hivyo inawezekana angekuwa yupo, mpenzi unaye yupo kabisa, yupo Dar es Salaam na yupo kwako. Sasa tunasema tu yupo Dar es Salaam lakini hayupo kwako.
Sasa hizo sikisha kwamba kitu kimesha trend kwenye damu, yaani umbea mimi upo kwenye damu. Kwa hiyo na yule bibi, si mimi kwanza ile tabia yake kiukweli nilikuwa sifurahii. Tofauti na umbea tu afisho. Tabia yake yule bibi mimi nilikuwa sifurahii. Na mpaka sasa hivi sifurahii kwa sababu yule binti aliapa mpaka kwenye ma media akasema mimi mume wake nimeamua kumwachia.
Kweli.
Lakini matokeo yake kwa nini pale asingeachana naye? Kaenda kampiga juju.
Zongo la ajabu.
Yaani anamjua baba yake alivyo. Yupo njiani.
Labda sasa kwa sababu tunachofikiria kwa sasa hivi Hasani atakuwa wapi? Wapi atakuwa amewekwa?
Kwa Hasani mpaka saizi alipo kwa kweli anajua mwenyewe muhusika. Sababu kama hadi mama anaamua kufunguka, ina maana tayari ni hali ya hatari ishatangazwa.
Ndio.
Ina maana kashaona mama, sababu wale wote si wachawi. Labda naye kuna sehemu anamuona ila anashindwa kumuopoa.
Okay.
Kwa hiyo yani hapo anajua yeye na Mungu wake.
Na mamake analalamika kweli kweli, naomba mimi mwanangu arudi. Mama Hadija mrudishe mwanangu, usije ukamweka misukule kama wengine.
Hapo ndo sijajua sasa kwamba kamuweka misukule au kaamua tu kumfanyaje, hapo ndo sijui.
Mama yule analalamika sana, lakini kuna upande fulani wa kujilaumu yeye mwenyewe au naye inawezekana alilazimishwa.
Yule anatakiwa na yule ajilaumu, anajilaumu nini? Yes, alisema naye yupo kwenye hiyo mizimu.
Amesema yupo, lakini sasa anashangaa mwanae yuko wapi?
Kwa hiyo kazidiwa nguvu na mwenzie.
Labda
Arudi kwa mkuu wao, bwana mkuu, mimi mwanangu sielewi. Ehe, kwa sababu si mtu ambaye mnashare. Kwa nini usiende kushiriki nawe? Ukamwambia bwana, mimi mwanangu simuelewi, sijui alipo, naomba nifanyie mchakato nimuone mwanangu. Sababu wao sio wameamua ndio hayo maisha yao. Mtu mpaka ndoa anafunga ndoa na mizimu. Wewe unamuelewa huyo mtu?
Ni mambo ambayo ni mambo mazito sana. Kama ndoa ile imefungwa na mizimu tunaiona. Wewe mwenzetu umeshuhudia mambo makubwa sana. Kwa nini uogopi? Hiki ndio kinachoshangaza. Ndio maana Mama Hadija anasema wewe mchawi.
Mimi sio mchawi, ila mimi mzito. Maana kuna mchawi, afu kuna mshirikina, hivyo, afu kuna mwanga,
Kuna mzito.
Afu kuna mzito. Mimi mzito. Mimi mwenyewe yani, mimi mwenyewe sio wa kipolepole.
Mzito mbea. Sio kinyonge.
Ehe. Na ndio maana Mama Hadija anabipu, anachemka, anabipu, anachemka. Na ndio maisha ataendelea kuishi hivyo.
Kwa kifupi wewe kijijini wakurudisha hata watoe kafara la ng'ombe.
Wanitolee kafara la ng'ombe mimi? Yaani mimi ndo nikatolewe kafara la ng'ombe?
Labda waende wakachinje ng'ombe kule ili mgombane kidogo na wewe urudi kijijini.
Watajaribu labda. Mimi afisa mimi kulogeka logeka ovyo ovyo silogeki. Ndo anapochoka. Sio kwamba anichezee. Anakuja daily.
Anajaribu.
Yeye na timu yake. Lakini hawaniwezi. Siku ile si ilikuwaje mpaka nikanasa pale hata sielewi. Lakini kikawaida kawaida hivi wewe kwangu hawaji kispoti spoti.
Siku ile bado ulitufurahisha bwana. Umetulia pale.
Alafu na yani nilikuwa pale mimi nimetulia lakini nilikuwa naona vituko vingi. Kumbe nao wana movie zao maskini. Ukikaa pale unaona watu wanacheza. Yaani jamani.
Ukupewa kinywaji na siaga vinywaji ni damu.
Wewe mimi nilikuwa nataka kula hata nyama, hata nyama sijala. Latifa alikuwa anatamani mpaka ubwabwa apewe, alibaki kidogo tu alishwe na mnyama wa mtu akafilie mbali huko kabisa. Au kute alikula na yeye kipale pale, mara kute ndio imeenda kutrend tumboni. Sijui.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda Mama Salama, nataka nikuulize. Sio wewe kweli unaenda kutibua pale kuwachonganisha wale mtu na mkwewe ili wasipatane? Maana yake wewe mara nyingi sana wanakusingiziaga wewe.
Kuwagombanisha sio kweli. Wanajuana wenyewe. Yule sana logea ngende yule.
Mmoja tunaambiwa chole, mmoja ngende.
Sasa uone kuna vitu vimeumana hapo. Mimi mwenyewe hata kwa ngende sipajui. Ila wenyewe nakwambia analogea ngende. Ina maana tayari na yeye mzito, tena mzito zaidi ya mzito. Sasa pale kilichofanya wakashindana nguvu tena mimi sielewi. Kwa nini asimtoe? Mama yake akamuona. Kuna mzazi ananyimwa kuonana na mwanae.
Shangaza hilo jambo.
Ndio ujiulize umuone kwamba yule bibi ana tabia za ovyo ovyo.
Okay. Maneno ya mwisho kuongelea juu ya hili. Hasa ongelea kuhusu hawa mtu na mkwewe hawa ambao wanachanganyana.
Bwana nyinyi kwa sababu mlikuwa timu moja. Na mlipokuwa mnalogea.